Kauli hiyo imetolewa na mkuu wa mkoa wa Njombe Anthony Mtaka aliposhiriki katika kikao cha tathmini ya elimu mkoa wa Njombe, ambapo amesema kuwa ili kumlinda mtoto na matukio ya kikatili ni lazima kuweka mifumo ya kiulinzi kama kamera katika shule mbalimbali ili kudhibiti vitendo vya kikatili kwa watoto wadogo.
Kwenye baadhi ya mashule ambayo tuna uwezekano wa kufunga kamera, niwaombe mashule yetu tuanze kuweka utaratibu wa kufunga kamera kwenye mashule. Matukio ya ajabu ajabu yamekuwa mengi. Kwa kwenye bodi tuanze kuona kwamba ulinzi wa kamera ni kitu cha kawaida.
Aidha, mkuu wa mkoa wa Njombe amesema kuwa serikali inaendelea kuboresha miundombinu ya elimu, ambapo mkoa wa Njombe ulipokea kiasi cha shilingi bilioni 95 kwa ajili ya kuwezesha miundombinu mbalimbali ya elimu ndani ya mkoa huo.
Mkoa wa Njombe ulipokea jumla ya shilingi bilioni 95 kuwezesha utoaji wa huduma za elimu, ikiwa ni pamoja na ujenzi wa miundombinu ya kutolea huduma za elimu. Katika miaka minne, mkoa wa Njombe tumepokea shilingi bilioni 95.8 ambazo zimewezesha sisi kujenga shule mpya, vyumba vya madarasa, mabweni, mabwalo, matundu ya vyoo, nyumba za walimu, majengo ya utawala, tehama, ofisi, miundombinu ya maji na kugharimikia elimu bila malipo. Hayo ndiyo maono ya Dr. Samia. Hayo ndiyo maamuzi ya serikali inayofanya kazi kwa niaba ya wananchi.
Nela Simulungu ni afisa elimu mkoa wa Njombe.
Kila mtu anatakiwa mlinzi kwa mtoto. Kwa mfano kama hapa tumejadiliana namna ya kuwalinda watoto wetu wawapo shuleni, kwa kupewa maagizo pia ambayo tulishaanza kuyatekeleza kwamba shule zote ambazo ni za boarding ziwekewe kamera, na sio za boarding tu, hata shule zingine ambazo watoto wako pale kwenye maeneo ya utawala kuwe na kamera kwa ajili ya kubaini matendo maovu baadhi ya jamii au watu wanaweza kaingia pale, hata wanafunzi wenyewe. Kwa hiyo kuweka ulinzi wa kamera utasaidia kwa pamoja. Na vile vile watoto wetu tunajua wanasoma katika shule mbalimbali, wanatoka sehemu A kwenda B, wanapanda mabasi. Kwa hiyo tumeomba, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa alishaagiza kwamba mabasi yote ambayo yanabeba wanafunzi yawekewe kamera.
Baadhi ya wadau mbalimbali wa elimu ndani ya mkoa wa Njombe akiwemo Mwalimu Evelyn Somola pamoja na wadau wengine wa elimu wametoa maoni yao.
Suala la kufunga kamera kwenye vyombo vyote vya usafiri ni jambo la msingi sana, hasa ikichukuliwa ulimwengu wa sasa. Masuala ya usalama kwa watoto, tunasikia kwenye vyombo vya habari kwamba kumekuwa hakuna amani. Kumbe sasa vyombo vyote vya usafiri vikifungwa kamera itaturahisishia sana watoto wetu kuwa salama.
Juhudi nyingi zinafanyika kuhakikisha kwamba vifaa vya kufundisha vinapatikana, walimu wanakuwepo na wingi wa wanafunzi katika darasa unakuwa wa wastani kiasi ambacho huduma ya mwalimu mmoja kwa idadi ya wanafunzi inakuwa sio ya kutisha sana.
Kwa hiyo tunashukuru sana serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nianze kwa kumshukuru sana mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan, amefanya kazi nzuri sana katika kuhakikisha kwamba miundombinu inakuwa sawa.
Nikiripoti kutoka hapa mkoani Njombe, hii ni TVE Habari. Mimi ni Ibrahim Godfrey Mlele.